Ah, ingia basi nikufunge kichaa, mara babaika.
Ah, we PS tu kila siku, hakuna kazi ingine nini brother?
Kazi iko wapi? Mbona nikoroga bro? Kuna kazi mtaa?
Ah, vijana wenzangu, PS ni ya wazungu jamaa, wacheni wazungu. Si tufanye vitu zetu za mtaani hapa.
Fanya vitu gani? Mtaani kuna kazi gani bro?
Mitaani kuna kazi nyingi, itaka kusafisha mitaa. Wewe unataka Chris Brown aje hapa asafishe mitaa?
Mimi nihusu nini bro? Atakayefagia fagia atanikimbilia mimi nihusu hiyo.
Wewe kama haikuhusu, mimi dream yangu ilikuwa ni kushikana na vijana wenzangu kuweza kusafisha mitaa. Lakini sikuwa na support. I was not having support. That's why sahi AliKipenzi ameweza kunipiga push ya kusaidiana na vijana wenzangu kusafisha mitaa.
Faida yake nini bro? Alipanda wenyewe kwa wenyewe. Mimi nitumie nguvu zangu niende nifagie.
Bro, hata kama huna akili, si at least utumie mwili tu hata kwenda kufagia bro.
Ah.
Tusaidianane, sisi ni mtaa wetu huyu.
Kazi hiyo.
Tusafishe Mombasa yetu bro.
Haina neno, kula iko.
Kula iko bro, mimi najua mambo yako wewe unapenda kula biriani sana. Untaja unugan.
Ndio.
Hamna shida bro, watu wanafagia, wakimaliza kufagia pale una biriani.
Ah.
Wakuoga zakata tai.
Lakini kweli yako umenichanua kichaa.
Kazi kucheza PS tu, waona kazi imekuja mazee.
Kazi imekuja,
Acha PS sahii,
Nipatie
shika vaeni bana,
kazi imekuja.
basi, nipatie.
twendeni twendeni bana.
Kazi imekuja.
Twendeni tukafagie.
Baba yu ameingia kazi, Black Bajun ameingia kazi, Amefara ameingia kazi, lakini Danga hakuingia, ni absent leo.
Danga kuja.
Hakuja kazi. Masudi Tijana pia hakuingia kazi leo. Naona bwana mheshimiwa ndio. Lakini kazi ndio vijana wanaendelea.
Bigi.
Endelea kufanya kazi leo, twende tukale biriani huko.
Oya, salamu alaikum. Mheshimiwa mwenyewe bwana. Mashallah. So unaona bwana Bigi?
Ndio.
Bigi ndo mwenyewe bwana, bosi wetu.
Karibu. Mbona umechelewa wewe sasa?
Nimechelewa kwa sababu si unajua mimi na mimi ni mbea kabisa, nazunguka zunguka kutafuta vijana tu.
Ndio.
Sasa nimekuja na vijana, hawa vijana wenzangu hawana kazi maskini.
Ndio. Waambie wasiogope vijana, kazi hapa, kazi watafanya vizuri, bidii yao tu.
Na watu wa China hawa vijana kwa kazi tu.
Ndio. China sehemu gani? Hong Kong ama?
China. Sijui sasa, sijui. Mimi na watu wa tu China.
Watu wa China. Ndio.
Sasa ndio tumekuja kazi hapa. Watu wameingia. Andika majina zao kwanza, andika majina zao.
Turejeshe sio?
Tujue majina zao. Unajua hata mimi mwenyewe sijui majina zao na rafiki zangu hapa.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchina Msomali.
Mchina Msomali.
Mchina Msomali.
Na huyu
Na huyo
DJ Gao.
DJ Gao.
DJ Gao. Yaani hawa walikuwa ma DJ ni wakati wa corona, unajua pia ma music zimestopishwa wakakosa kazi.
Ndio. Na hii ni cocktail Mchina Msomali.
Mchina Msomali wewe.
Ndio.
Mchina una idea?
Ah, nina passport.
Haina shida, utatengezewa tu, haina shida. Sasa acha tuingie kazi hapo.
Mheshimiwa twende kazi.
Tuanze kazi sio?
Kuna kazi haraka kama hii.
Haya ni hapa ndugu zangu, niona mimi nawaleta pale pa kazi hapa.
Yeah.
Karibuni, karibuni.
Vijana na kazi.
Kazi na kipenzi.
Ah, mimi sifanyi kama kazi nini mtaani.
Eh?
Ufanye nini ndugu yangu? Sugua nchi kama unasugua meno.
Sugua nchi.
Eh.
Ningesugua ingelikuwa poti sasa hii.
Kabisa.
Bro, hakuna kazi haraka kama kufagia. Usidanganywe. Kazi ya kufagia ndio kusema.
Sasa nikuulize ndugu yangu, wewe sema kazi ya raha na kazi yenyewe ya wanawake hii.
Wanake.
Ah bana, mnaambia ni hata 10 mwanzo. 10 10 10 10
Wewe.
Kazi ya wanawake 10 10.
tena. Eh, ndio hivyo, hii si kazi.
Hii si kazi ya wanawake mwanangu, si tungeti vijiweni. Tungeti vijiweni hatuna kazi. Mara tutafanya hivi tutasikia mheshimiwa Kipenzi afanya clean up.
Akashikana na vijana, akashikana na vijana.
Akaja na vijana akatushika mheshimiwa Kipenzi.
Lakini wewe si kijana, wewe ni mzee bana.
Ah, si tunajua vijana wote hawa.
Lakini mimi sifanyi hata kama ni kijana.
Seu arko saduko yani.
Ah, we la.
Jamaa tuacheni maneno mengi jamaa, tufagieni jamaa, hii tuko kazini hapa.
Ndio tumalize, tuna maulidi usiku. Mheshimiwa tufanye usafi.
Wanaambiaje lakini muona?
Ah, mimi nakwambia hakuna kazi ninayoipenda kama ya kufagia.
Uko fiti eh? Kazi ya kufagia.
Nzuri sana.
Wewe unaonyesha paka vyombo vaosha eh.
Ah, nakwambia angalia watu waidharau hii kazi, lakini hii kazi nakwambia leo waweza kutoa kimaisha.
Kabisa.
Waweza pata mshahara hata kushinda daktari.
Unajua vijana wengi hawajui kwamba hii kazi inasaidia. Wao wanatu wafagia, wanatu kama wajinga wale machokora.
Brother, usidanganywe.
Ndio kazi ni kazi.
Imagine leo niko ndani ya Anfield. Anfield unajua iko Uingereza, Liverpool.
Anfield. Iko Liverpool.
Nafagia huku na mwangalia Mo Salah, huku na mwangalia Mane, ndio ilioje.
Ai!
Raha sana hiyo, raha sana hiyo.
Nikija huku nyi Afrika mwacheka, mimi niko na pira langu huku na kule nashika ufagio. Anaambie ufagio nipeleka wapi?
Wewe umesha, wewe ni mzungu wewe.
Amin.
Lakini wewe, si tumeketi idle sana. We mheshimiwa Lia kuja na grupu lake antutoa maskani. Kisha wengine wachezaji mipira wafungulia ligi 50,000.
Kabisa kabisa. 50,000.
Elfu ng'ombe.
Mashaallah, Mungu amzidishie mwakani atoe lake mamilioni ijayo.
Mbona mimi sijasikia hiyo?
Ligi 50,000 za Jumamosi.
Oh, wajua ubaya mimi sichezi mpira.
Ah, mimi nina wachezaji, mimi nina timu yangu.
Mimi si mtu wa mpira. Oh, mimi kitu ambacho nacheza ni kode tu.
Ah, kode ya mamama. Ya mamama chini wa mjibu.
Mwanzo angalia tena usikose.
Hata flower asili mimi.
Kuna mchezaji huyo usikose kuja kumwona, aitwa Mkojani bin Darwesh Azizi Mashumbe. Huyo anapiga hapa na feri.
Huyo jina lake yenyewe inaonyesha ni kubwa bwana, na yeye mwenyewe mkubwa.
Hey, anapaja hilo brother.